Ofisi yako kupitia Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania ina jukumu la kuratibu na kusimamia mwitikio wa UKIMWI kwa kushirikiana na wizara mbalimbali, taasisi za serikali, sekta binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mradi wa Timiza Malengo ni moja ya juhudi zinazoendelea kufanikisha uratibu huo, ambapo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, TASAF, benki za NMB, NBC, taasisi za RITA, NIDA, VETA na mashirika yasiyo ya kiserikali wakiwemo TAYOA zinashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mradi huu. Nawashukuru sana kwa juhudi kubwa mnazofanya kuhakikisha vijana wanapata huduma wanazozihitaji kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imeweka vipaumbele mahususi vya kuwafikia vijana kama sehemu ya mwitikio wa UKIMWI nchini. Vile vile vipo vipaumbele ambavyo vimeainishwa kwenye mkakati wa 5 wa kudhibiti UKIMWI ambao unaendelea kutekelezwa na mkakati wa kwanza wa kudhibiti UKIMWI na magonjwa ya ngono na homa ya ini wa mwaka 2022 2027. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, vipaumbele hivyo ni pamoja na kutoa elimu sahihi na inayozingatia maadili ya Kitanzania kwa vijana walioko shuleni, vyuoni na nje ya shule. Elimu hii inahusisha uelewa wa namna ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya VVU na inatolewa kwa mbinu za kisasa ikiwemo kupitia mitandao ya kijamii ili kuwafikia vijana wengi zaidi. Lakini pili ni kuwezesha upatikanaji wa huduma rafiki kwa vijana ikiwemo ushauri nasaha, upimaji wa VVU, tiba, kinga na matibabu, huku tukihakikisha huduma hizi zinapatikana kwa urahisi na kwa usiri bila vikwazo vyovyote. Tatu, kuwaendeleza vijana kama viongozi wa mabadiliko chanya kwa kuwa na vikundi vya vijana vinavyotoa elimu, kushirikiana na wadau na kutoa mabalozi wa afya na maendeleo kwa wenzao. Tatu, kuwashirikisha vijana kwenye majukwaa mbalimbali ya maamuzi ili kuwajengea uwezo wa kushiriki katika upangaji, utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya programu za mwitikio wa UKIMWI kwa lengo la kutokomeza UKIMWI ili kufikia malengo ya kutokomeza jambo hili mwaka 2030. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile vipo vipaumbele ambavyo vipaumbele hivyo vimesaidia kubuni na kuongeza juhudi na ubunifu katika kuwafikia vijana kwa njia bora zaidi ambazo zimeonesha matokeo chanya kwa kuwapa vijana maarifa, ujuzi na fursa za maendeleo. Mradi wa Timiza Malengo ukiwa moja ya mfano mzuri wa ubunifu na mashirikiano kati ya serikali na wadau wa maendeleo katika kuleta matokeo chanya kwa jamii.
Tuendelee kushirikiana, kuendelea kuchukua tahadhari kubwa ili kudhibiti hali hii kabla haijawa janga kubwa zaidi. Tunafahamu shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazoendelea hapa Ruangwa zinafanya uchochevu wa hali hii, na ndio maana tumeleta mradi huu kwa mahususi kabisa kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kwa vijana wetu, kwa mabinti, ili tuendelee kuchukua tahadhari. Lakini nimefurahi ndugu washiriki kwamba vijana wetu wale tulioko nao kwenye Timiza Malengo wameamua kuja na kampeni ya Tusonge na Samia kutokomeza UKIMWI. Hii yote ni kuhakikisha kwamba juhudi ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais hatuzirudishi nyuma, bali tunaendelea kupiga hatua mbele kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kulinda kundi hili la vijana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, serikali imeweka mikakati madhubuti ya kupambana na maambukizi ya VVU miongoni mwa vijana, hususan kupitia mradi wa Timiza Malengo. Mradi huu umeonyesha mafanikio makubwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 2018 na awamu hii ya tatu itaendelea kuleta matokeo chanya kwa vijana wa kike na wa kiume katika mikoa 10. Mikoa hiyo ni Morogoro, Dodoma, Singida, Geita, Tanga, Ruvuma, Njombe, Tabora, Mara na Lindi. Kwa awamu hii halmashauri ya manispaa ya Lindi na wilaya ya Ruangwa zimechaguliwa kuingia katika utekelezaji wa mradi wa Timiza Malengo. Tujipongeze sana kwa makofi mengi. Lakini tujipongeze kwamba programu hii ya kitaifa leo inazinduliwa hapa Ruangwa, mkoa wa Lindi. Hongereni sana.
Niseme kwamba ni jukumu letu kutoa kila aina ya usaidizi ili kuhakikisha kuwa mradi huu unawafikia vijana wote waliolengwa na kuleta mafanikio yanayotakiwa. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, sote tumemsikia mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania Dr. Catherine akitoa maelezo ya kina kuhusu mradi huu muhimu. Katika maelezo yake ameeleza kuwa lengo kuu la mradi ni kuwasaidia wasichana na wavulana walioko shuleni kuhitimu elimu na walio nje ya mfumo wa elimu kuwezeshwa kijamii na kiuchumi ili kujikimu kimaisha wakiwa salama zaidi dhidi ya VVU na UKIMWI. Mradi huu unawalenga wasichana na wavulana balehe pamoja na wanawake na wanaume vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 24 ambao wapo katika mazingira hatarishi ya kupata maambukizi ya VVU. Ndugu wananchi, ninapenda kupongeza jitihada zilizofanyika hadi sasa katika maandalizi ya utekelezaji wa awamu ya tatu ya mradi kwa kuwafikia walimu 2736 na wawakilishi wa wanafunzi ambao wanakuwa mabalozi wa kuelimisha wenzao kupitia makundi rika. Njia hii imeleta mafanikio makubwa katika mikoa iliyotangulia na tunatarajia matokeo bora zaidi kwa awamu hii mpya. Ndugu washiriki, virusi vya UKIMWI na UKIMWI ni tatizo la maendeleo katika nyanja zote nchini, kuanzia ngazi ya familia, kijiji hadi taifa. UKIMWI unasababisha kupungua kwa ongezeko la pato ghafi la taifa, kushuka kwa tija ya kufanya kazi, kuongezeka umaskini, kuongezeka kwa yatima, vifo na kupungua kwa matarajio ya muda wa kuishi. Ndugu washiriki, Tanzania imepiga hatua kubwa katika mwitikio wa VVU, ikionyesha maendeleo makubwa katika kuzuia maambukizi mapya, kuboresha upatikanaji wa huduma za tiba na kupunguza athari za ugonjwa huu kwa jamii. Tangu mwaka 2010, maambukizi mapya ya VVU yamepungua kutoka 130,000 hadi takribani watu 60,000 mwaka 2023. Hapa niseme kidogo, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kilielekeza serikali mwaka 2020 kuweka mbinu madhubuti za kupambana na virusi vya UKIMWI, lakini kuiangalia sera na nyenzo mbalimbali tulizoko nazo ndani ya serikali. Ndugu mwenyekiti, napenda kutoa taarifa hii kwamba tumeweza kupunguza maambukizi kutoka 130,000 hadi kufikia 60,000. Tunaipongeza sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia.